Familia za watu wanne waliouawa katika hali tata eneo la Kitengela zimezidi kulilia haki, huku makundi kadhaa yakiendelea kushinikiza haki na uchunguzi kuharakishwa.
Mbali na ibada maalum kuandaliwa na baadhi ya familia zilizoathirika, muungano wa waendeshaji pikipiki leo umeongoza maandamano ya amani kushinikiza haki kwa vijana hao.
Uchungu wa mwana ajuaye ni mama. Lucy Wanjiru, mamake marehemu Frederick Mureithi na Victor Mwangi waliouawa eneo la Kitengela, akifarijiwa na jamaa na marafiki pindi tu alipowasili nchini kutoka Uingereza. Safari ya ghafla iliyojawa na huzuni. Na baada ya kuwasili, ibada ya makumbusho iliandaliwa nyumbani ambapo familia, majirani na marafiki walikusanyika.
Na Sunday nikawa siwashiki kabisa, nikatuma jirani yangu nikamwambia mimi nahusika sana, nasikia huzuni, watoto wangu siwashiki, lazima tunaongeaga nao kila siku. On Tuesday nikaambia pastor, sababu alikuwa waende kanisani on a Tuesday na Apostle Ben. Nikamwambia Apostle Ben, mimi sioni watoto. Apostle Ben akasema, mama usijali Lucy, watoto wako salama, waliniambia watakuja, aliongea nao Saturday. Sasa pastor akawangoja, Pastor Ben akawangoja, hawakufika. Ndio nikapigiwa simu nikawaambiwa watoto wangu wameshauliwa.
Wanjiru akilaani kilichotokea na kutaka serikali ihakikishe kuwa wanapata haki.
Ningetaka haki itendeke, sababu kusema kweli hawa watoto wangu si wahalifu. Nimewalea na njia ya kanisa, hata ndio unaona kule kanisani watu wamejaa.
Kama mtu atakuwa kitembea mahali kwingine anauliwa, labda sasa tuseme huku hakuna serikali, ama tuseme tutakuwa tukipitia wapi?
You cannot equate a life of a person with a life of a goat. A life of a person cannot be replaced. A goat can be replaced with another one.
Haya yakijiri, muungano wa waendeshaji pikipiki waliandaa maandamano ya kudai haki kwa kuzuru kituo cha polisi cha Kitengela kutaka kujua uchunguzi umefikia wapi. Polisi bado hawajamkamata yeyote kuhusiana na tukio hilo. Ndugu hao wawili watazikwa siku ya Ijumaa Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.